Kuzurura kwangu. Nimetoka kuswampa huko ninapojua. Sasa nafika sehemu kuna kichochoro fulani hivi. Namkuta baba Mamu. Baba Mamu huyu huyu.
Wakuta vichochoroni mtumbili, wewe si umepita? Kama umepita umewakuta, nao wamepita njia.
Mnafiki mkubwa, mnafiki mkubwa wewe. Muangalie.
Shida.
Shida yao vipi hujui? Haujui. Yaani wewe wakutembea na mume wa mtu.
Uone unamwelewa wewe,
Yaani hata kama
njoo.
Utaangalia maisha mengine ya kuishi.
Maisha gani ya kuishi?
Utayapata tu. Sema tu hujaamua.
Sijaamua vipi?
Hey, unajua yani ukiwa kwenye maamuzi, bwana huyu mimi kanifika hapa sasa. Inabidi nifanye moja mbili tatu.
Aya, wewe shoga yangu unanishauri vipi? Mangu ndo najiandaa uondoke.
Ndio swali gani hilo sasa?
Sasa mbona majibu unaojibu wewe na mimi ninachokuuliza tofauti?
Wewe unanionaje hapa? Naenda okay, hizi ndo nalalia kwamba naenda kulala.
Sasa mbona hujatuachia sisi hela ya kula?
Hela ya kula?
Eh.
Hela ya kula? Hivyo una akili kweli?
Eh.
Hey. Fakira kula. Ukulipwa jana? Jana juzi umejibeba umetufuata baa. Umepigana wewe, umepigana. Ukaona haitoshi. Ukaenda kumvizia njiani mtoto wa watu, ukaanza kumpiga. Ukulipwa? Kumbe hujalipwa.
Lipwa.
Mimi ninachojua watu wanapigana ili walipwe. Sasa mwenzangu ukisema tena huna hela unanishangaza.
Sasa inahusiana vipi na sisi hapa?
Oh. Afu leo unaniambia hela ya kula. Ule na nani?
Nakosea.
Unasemaje? Na nitakosea mpaka kukata kibao.
Nakosea.
Sawa? Wewe si umeenda kule kufanya fujo? Kumpiga yule, yule si rafiki yako? Ah, okay, sina.
Aya, sawa, mimi nimeshazoea kushindana njia. Aya, na huyu mwanao anaendaje shule?
Atembea kwa mguu.
Anatembeaje kwa mguu? Kuna siku anatembeaga na mguu?
Mbona mimi nilitembea? Hey. Mimi wakati nasoma nilikuwa natoka kijiji cha kwanza mpaka kijiji cha tatu kwa mguu.
Ni wewe, ushasema wewe, sio yeye.
Basi kama ni mtoto wangu na atafanya nyendo ambazo nilizifanya babake.
Sasa wewe unataka kufananisha na kizazi cha sasa hivi?
Azwa ndo. Kwa nini simfananishe? Si ametoka kwenye mayai yetu huyo?
Haijalishi. Naomba nimwachie mtoto hela ya shule.
Sina.
Sasa una anaondokaje huyo?
Si atembee, huyo hawezi kutembea bwana wewe.
Mbona kule unaenda unaacha hela?
Oh, umesema kule.
Naona anakubadilisha sana sasa hivi.
Nani?
Huyo ulikokuwa naye.
Ah, yawezekana.
Hadi mtoto wako.
Yawezekana kanibadilisha kweli. Ila mimi naona wewe ndio unanibadilisha mimi. Sio huyo unayemdhania. Sawa? Na ukiendelea kuniletea maneno ya ajabu ajabu, humu ndani nitaondoka. Usione kiasi siku nakwambia ondoka ondoka, uondoki na kaa kimya ukaniona mimi mpumbavu. Usione kama nimeshindwa kukuondoa. Naweza nikafanya vyovyote ninavyoweza wewe ukaondoka. Sawa?
Sawa.
Basi mimi ninachotaka naondoka. Nikirudi mtoto wangu leo aende shuleni. Utajua mwenyewe umpeleke kwa mguu, mbebe mgongoni, utajua wewe. Si unanisikia? Huyu mtoto ana utoto gani huyu? Hawezi kutembea yeye kwenda shuleni huyu.
Kwa huyu sana wewe.
Hawezi kutembea huyu.
Huyu sana wewe.
Huyu anatembea tembei.
Hata kama amwache bwana.
We mamu. We mamu huwezi kutembea? Nataka kuniuliza mume wangu nakunywa chai ni kabla ya ndoko unaniambia hela ya kula.
Sasa chai unakula kuna kitu ambacho ulichokiacha humo ndani.
Ah, kwa kuna mtu ambaye analetaga hapa eh? Mimi sina hela ya kupoteza ovyo ovyo. Eti nimpe huyu. Kuna kusoma kwenye vitoto vya ovyo hivi. Hapa vitu kinaanza kubeba akili ya mamake tu kipuzi tu hiki. Eti nianze kupoteza hela ya shule. Kuna kitu ambacho nasoma wewe shuleni?
Naona huyu anakuharibu. Sasa hivi hadi mtoto wako pia unaanza kumnyanyasa.
Nani ananiharibu? Nani ananiharibu? Unaanza kunileta sehemu nyingine, sio? Nitakuvuruga mbele ya kifaranga hiki. Sawa? We mamu.
Ah, mwache.
Ndio maana kitoto inalalala tu. Unaidekeza, hey, hawezi kutembea, hawezi kutembea huyu. Mimi naondoka. Utajua wewe umpeleke vipi shuleni, lakini nataka mtoto wangu aende shuleni. Na akirudi, kusanya takataka zako, ondoka hapa nyumbani. Yule alienda kumpiga, ukaona haitoshi, yule ndiye atakuja kukaa humu ndani. Sawa?
Mwanangu mama, ndo babako hivyo, nitafanyeje? Hivi kweli mtu unaweza ukaondoka mwanao ajue anaondokaje? Hivi kweli? Sijali mwanangu, nyamaza. Basi nyamaza. Nyamaza mwanangu. Basi mwanangu, nyamaza. Kweli babako anaweza akaondoka anaenda kuhudumia huko, si hapa ajui tunakula nini, shule unaendaje kweli? Sio siri, najuta sasa hivi. Nyamaza mwanangu. Nyamaza mwanangu, ndo baba yako. Sasa utafanyaje unavyofikiri? Leo hujaenda shule wewe. Hapa hatujui tunakula nini. Yeye yupo huko kwenye starehe zake mwanangu. Karibuni.
Asante. Sasa hivi.
Salama, karibuni.
Mbona umepoa hivyo shoga yangu vipi?
Udugu wangu kwa nipumzike maana kuchoka kukaa.
Wewe majanga
Majanga gani tena?
haya haya.
Yapi?
Sawa bwana mkubwa, shoga yangu, bado anaendelea.
Usiniambie.
Pole.
Mama. Vipi?
Mamu jambo?
Sasa hivi hata hiyo hela ya kula sasa hivi hatuachiwi, mtoto toka asubuhi hajaenda hata shule.
Maskini jamani. Bado hajabadilika tu mume.
Abadilike, ndo anazidi shoga yangu toka asubuhi.
Wewe Mungu wangu. Hivi ana akili kweli?
Ana akili wapi? Yaani mimi nimechoka.
Baba ana aibu huyu. Ka.
Yaani wewe hata sielewi. Sielewi hata kidogo.
Ila shoga yangu, leo nina habari mpya.
Ipi?
Kuhusu kitamu shoga yangu.
Kafanyaje tena?
Leo tumempiga tumemhangaisha.
Usiniambie.
Tumempiga. Maana sio kumpiga ile inaitwa tumempiga.
Safi sana shoga yangu.
Yaani nashukuru Mungu wale majirani waliotoka leo waje kumtetea. Bila hivyo leo tungeondoka na hata kiungo chake kimoja na majirani.
Safi sana. Yaani safi sana.
Na bado hatujamwacha. Yaani mpaka aseme.
Shughuli inaendelea. Sawa. Kwa kuwa sisi tupo tutakusaidia.
Ndio hivyo.
Pia hapa na kielfu moja changu hapa itamsaidia mamu kwenda kesho shule. Nilionayo ndio hiyo shoga yangu.
Asante.
Na mimi hapa nimeokota kununua vitu vyangu nimebaki 500 hapa udugu wangu. Naomba ongezee na hapa pia.
Yaani huyo.
Nashukuru jamani. Asanteni jamani, nashukuru.
Haya udugu wangu, sijali kuwa na amani.
Sikae hivyo basi.
Haya, sawa, ngoja nikamnunulie viazi huyu kwanza apate kula.
Mbona kaa mwenzangu umepoa?
Haya shoga yangu.
Changamka basi hata kidogo basi. Shogangu.
Shoga yangu mimi nimechoka mwili wote, naona hauna yani hauna.
Mimi hata unifikiri. Maana mimi nahisi si mgongo na niuma. Mimi hata sielewi.
Kichapo tulichomchapa yule mdada jana.
Ehe. Bora umenikumbusha.
Kile kichapo kwanza ulikionaje kwanza?
Jamani.
Tumempiga tumemhangaisha.
Tumemvuruga.
We!
Na ana bahati tu wale wadada waliotokea pale kumsaidia. Pale.
Ndio.
Na wangechelewa tu kidogo hapo kudadeki.
Tungeondoka na kiwiliwili kimoja. Ha.
Ingekuwa sio poa.
Ila na ndio maana mama Lem kabidi upole. Maana yule mwanaume yule anafanyaje?
Sana.
Anamburuza. Sio umeelewa?
Yaani kama yani mama, yani ni mpole jamani.
Ila mimi nina wazo. Yule mwanaume ndo tumfuate, kumpiga hatuwezi, uongo.
Hatuwezi nikumbuka huyo ni mtoto wa kiume.
Jana sekondari tumpe katika vyombo vya sheria. Si vipo?
Vipo.
Hapo ndo hilo ndo la kufanya. Lakini tumfuate sisi tukamwambia oh tukampige.
Wewe tutaburuzwa kile kipigo cha ule mdada.
Tutapigwa.
Siku itaingia mara tatu. Kofi moja tu Wahindi 100 wamejaa kichwani. Wamejaa kichwani, nakwambia wanazunguka hivi.
Wewe. Oh, ha.
Sisi tunasema tumepiga, sisi tunakuja tunapigwa. Yaani kwanza mwanaume tu akishakupiga, yani ile likofi lake ile.
Bwana tufanya hivyo ndugu wangu.
Hili tu.
Moja.
Utaona Wahindi 100 kichwani wanazunguka.
Mume wangu, mimi nimekuita kwa swala moja tu. Swala kwamba mi naona palipofikia sasa hivi tuyamalize haya, tuanze upya. Maana kama vitilimpu ushanifanyia sana, umeleta hadi wanawake ndani. Sasa hivi mtoto wetu kashakuwa. Kuona matukio unayoyafanya sio mazuri, tuanze upya.
Ah, kwa kipindi kile unapigana na watu, ulikuwa unapigana kwa sababu ya mtoto alikuwa mdogo.
Hapana, napigania ndoa yangu.
Ulikuwa unapigania ndoa yako. Matokeo yametokaje?
Nahitaji suluhu sasa hivi, tuangalie maisha mengine.
Umepigania ndoa yako, majibu yake baada ya kupigania umepata nini?
Ndio maana nahitaji suluhu.
Hivi mimi na wewe nani amefanya vitimbwili humu ndani? Wewe masuala ya kujibeba kwenda kupiga watu huko sio vitimbwili.
Sasa hayo ya kumleta hadi mwanamke ndani, mama wakiona atajisikiaje?
Kwa hiyo wewe unafikiria kuhusu mama tu.
Mimi ninachoona sasa hivi tuyamalize haya, tuanze upya, tumlee tu mtoto wetu mume wangu.
Kwa hiyo sasa tumlei, si ndo manake sasa.
Tuangalie maisha mengine au tuyasahau.
Maisha gani acha upuzi wewe? Maisha gani ambayo tuangalie mengine? Haya, kuna aina gani za maisha? Haya tunayoishi ni maisha aina gani na unataka maisha gani?
Haya tunaoishi sasa hivi ni maisha ya kugombana kila siku. Mara linatokea hili, mara linatokea lile, mara hili. Maisha gani hayo mume wangu?
Ah.
Tuna binti mkubwa.
Kwa hiyo kama amekuwa,
Amekuwa sasa hivi inabidi afate mifano ya kutoka kwetu.
yaani mimi napambana.
Sasa kama tuna mifano mibaya, yeye atafuata kitu gani?
Kama unajua kwamba ni mifano mibaya, kwa nini wewe unafanya ujinga?
Ndio maana na mimi nikataka suluhu baina ya kwangu mimi na wewe ili tuanze upya.
Oh, yani wewe umeandaa moyo wako suluhishe, sio? Basi subiri na mimi moyo wangu, na mimi siku ukitulia na mimi nitakuja kukuita yaishe, sawa?
Kwa wewe bado hujalizika.
Yaani mimi ninachotaka labda kuja kulizika kwangu ni kukuona wewe umeondoka ndani. We mamu, njoo hapa.